Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa robo fainali wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023-2024 ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Afrika ya Kusini, Afrika Mashariki, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla. Basi fahamu ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mamelodi Sundowns kutokea Afrika Kusini, ambapo mchezo huu unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumamosi ya tarehe 30 ya mwezi wa 3 mwaka 2024 majira ya saa 3 usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo sote tunafahamu tayari kikosi cha Yanga kinaendelea na maandalizi, huku kikosi cha timu ya soka ya Mamelodi Sundowns kikiweza kuwasili nchini Tanzania, ambapo kikosi hiki mara baada ya kutua airport, tunashuhudia kwa upande mwingine wameweza kuja na kila kitu chao kasoro tu uwanja wa Benjamin Mkapa. Wameweza hadi kuja na vinywaji. Hii ni kutokana kwamba klabu hii inachukua tahadhari katika mechi dhidi ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa soka la Tanzania, unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kupeperusha vizuri bendera ya nchi ya Tanzania, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie kwa upande wako wewe unaitakia klabu ya soka ya Yanga ushindi wa goli ngapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mamelodi Sundowns, kwa sababu kufanya vizuri kwa Yanga ndipo kufanya vizuri kwa bendera ya Tanzania katika michuano mikubwa ya kimataifa ya CAF. Kwa hiyo uzalendo kwanza, mambo mengine baadaye. Kwa hiyo kama Top 5 Media sisi tunamwombea Mwenyezi Mungu aweze kuifanya Yanga kupata ushindi dhidi ya Masandawana ama Mamelodi Sundowns. Na ikumbukwe historia inaonyesha klabu ya soka ya Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Mamelodi Sundowns wamewahi kukutana katika mechi za CAF mwaka 2001, ambapo mechi ya kwanza ilichezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na mechi iliweza kumalizika kwa sare ya magoli 3-3. Lakini kwa upande mwingine mechi ya marejeano pale Johannesburg nchini Afrika Kusini, Yanga Sports Club aliweza kupoteza kwa magoli 3-2. Kwa hiyo historia inaonyesha Yanga na Mamelodi wamekutana mara mbili, Mamelodi akishinda mara moja, sare ikiwa ni mchezo mmoja. Kwa hiyo tunaona wanakwenda kukutana tena katika mara ya tatu, ambapo mchezo huu Yanga wako vizuri katika viwango vya CAF, wapo nafasi ya 12, huku Masandawana wao katika viwango vya CAF wakiwa katika nafasi ya 4. Kwa hiyo ni mchezo ambao unavutia sana, hususan kwa ubora walionao Yanga na kikosi cha timu ya soka ya Mamelodi Sundowns. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club Miguel Gamondi, raia wa Argentina, kocha huyu ameweza kufanya mabadiliko ya kikosi chake cha kwanza ambacho kinakwenda kuanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mamelodi Sundowns. Kumbukwe Yanga Sports Club kwa sasa kuna baadhi ya nyota ambao ni majeruhi, kwa hiyo lazima kikosi kibadilike kidogo. Sasa kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu, hapa atakwenda kusimama Djigui Diarra, screen protector, miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya vizuri sana katika kikosi cha Yanga Sports Club. Fullback namba 2 atakwenda kuanza mchezaji Dickson Job the Shark. Fullback namba 3 atakwenda kuanza waziri wa maji Joyce Lomalisa Mutambala. Eneo la namba 4 atakwenda kusimama mchezaji Bakari Nondo Mwamnyeto. Eneo la namba 5 ni Ibrahim Amadi Baka. Eneo la kiungo namba 6 atakwenda kuanza mchezaji anayofahamika kwa jina la Salumu Abubakar Shua Boy. Winga namba 7 atakwenda kusimama mwamba mwenyewe Stephane Aziz Ki. Eneo la kiungo namba 8 atakwenda kusimama Mudathiri ya Aya Abbas. Eneo la namba 9 mshambuliaji atakwenda kusimama mwamba Kennedy Musonda. Eneo la kiungo namba 10 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Pacome Zouzoua Profesa, miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri katika hatua ya group stage ya michuano ya CAF. Lakini eneo la winga namba 11 atakwenda kusimama Max Nzengeli Mpia. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi cha wanajangwani ama wanayanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mamelodi Sundowns. Bwana, kwa booster hii kwa upande wako unaiona Yanga ikishinda goli ngapi? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.